Wako ni Yesu Kristo. Yeye aliyebeba hatima yako ni Yesu Kristo. Yeye aliyebeba tumaini lako mama yangu ni Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, yamkini umeweka maisha yako kwa watu, yamkini umeweka maisha yako kwa baba yako, lakini nikwambie ya kwamba hawana mbingu ya kukupeleka. Leo napokwambia asubuhi hii, yuko Yesu Kristo mahali hapa ninayemtangaza mbele yako. Yeye anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, uko upendo wa ajabu ambao Yesu Kristo anauonyesha juu ya maisha yetu. Upendo wa ajabu ambao Yesu Kristo anaonyesha juu ya hatima yako dada. Yamkini ni muda mrefu sana liko teso limekusumbua, lakini anasema kwenye Injili ya Yohana, anasema kwenye Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi uko upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ulionyesha juu ya wanadamu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini apate kuwa na uzima wa milele. Nami ninakwambia kwa jina la Yesu leo, hebu waonyeshe kama unampokea Yesu Kristo leo, hebu waonyeshe miungu ichukie ya kwamba leo hutobaki kwenye mateso, ya kwamba leo hutabaki kwenye vifungo, ya kwamba leo safari yako. Sikiliza nikwambie, maandiko anasema Yesu akafika pale birikani. Alipofika pale birikani akamkuta yuko mgonjwa, ni muda mrefu alikuwa hajiwezi. Yawezekana ikawa ni wewe rafiki yangu. Alipofika pale Yesu Kristo akamwambia, rafiki yangu, habari yako. Alipomwambia rafiki yangu habari yako, naye Bwana akajibu na kusema, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yamkini uko mahali hapa rafiki yangu, maisha yako yameharibiwa, hamna mtu wa kutia birikani. Yesu alipofika akamwambia, akampa mkono akamwambia, rafiki yangu, mimi ninakupenda. Alipompa mkono akamwambia, wewe umebarikiwa na Bwana. Alipompa mkono akamwambia, rafiki yangu, usilale, ni wakati wa neema, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa baraka, ni wakati wa kutoka kwenye mifungo. Yesu akamwambia ya kwamba wataka nikufanyie nini? Wataka kuwa mzima? Yawezekana ukawa na swali, ya kwamba nawezaje kuwa mzima. Sikiliza nikwambie, hatima ya maisha yako ulionayo iko mikononi mwa Yesu Kristo. Hatima rafiki yangu ya uzuri ulionao uko kwa Yesu Kristo. Yamkini waweza kujiuliza, nawezaje kuokoka hapa duniani? Sikiliza nikwambie ya kwamba wokovu ni bure, si wokovu ni hela. Yako mambo machache tu nikwambie ya kwamba leo unapomwamini Yesu Kristo na kumpa maisha yako, yeye anaingia kwako. Yesu akamwambia baba yule, Yesu akamwambia baba yule, Yesu akamwambia binti yule. Binti alikuwa amekaa kama hapa dukani, akamwambia rafiki yangu, habari yako, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Aliposema dada, aliposema dada, aliposema dada, aliposema dada, dada usikimbie, yawezekana ndiyo leo siku ya hatima yako, yawezekana ndiyo leo siku ya kufunguliwa. Yesu akakutana na mama kama huyu, akamwambia mama, habari yako, nami nakwambia asubuhi ya leo ya kwamba yuko Yesu Kristo tunayemhubiri mahali pala. Akamwambia yule baba pale birikani, wataka kuwa mzima? Akasema maneno haya, sina mtu wa kunitia birikani. Pale malaika anaposhuka, pale malaika anaposhuka, maji yanapotibuliwa. Lakini nikwambie ya kwamba Yesu akasema maneno haya, beba godoro lako uende. Alipobeba godoro lake akawa mzima kwa jina la Yesu. Leo nikwambie ndani ya viunga hivi, rafiki yangu, kimbilia kwa Yesu. Usalama wa maisha yako, usalama wa hatima yako, usalama wa kazi yako, usalama wako kwa mikononi mwa Bwana. Sikiliza nikupe faida nyingine. Nikupe faida nyingine. Unapompa Yesu Kristo, unapompa Yesu Kristo maisha yako leo, iko faida moja ya muhimu ambayo tuitafuta mahali popote haipatikaniki, lakini ni kwa Yesu peke yake, lakini ni kwa Yesu peke yake. Wanadamu hawezi kukupa hiyo faida, wala waganga hawezi kukupa hiyo faida, wala mizimu haiwezi kukupa hiyo faida, wala baba yako, wala mama yako, wala biashara yako, wala fedha ulizo nazo haziwezi kukupa hiyo faida, lakini ipo kwa Yesu Kristo. Maandiko anasema Injili ya Yohana 1 Mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, maana hao ndio wanaoliamini jina lake. Hiyo faida ya kwanza, unapompa leo Yesu maisha yako, anakufanya kuwa mwana wa Mungu. Faida hiyo utaipata wapi kama sio kwa Yesu peke yake? Faida hiyo utaipata wapi kama si kwa Yesu peke yake? Faida utaipata wapi mama? Yamkini umepitia changamoto, iko ndoa yako muda mrefu imesumbuliwa na misukosuko, imesumbuliwa na misukosuko. Sikiliza nikwambie ya kwamba, sikiliza nikwambie ya kwamba Yesu ndiye yule jana na leo na hata milele. Akamwambia baba, beba godoro lako uende. Yamkini msiba wako mama leo unaisha, yamkini teso lako baba leo linaisha, yamkini rafiki yangu umekuwa kwenye pombe muda mrefu, kile ukijaribu kuiacha, kile ukijaribu kuiacha, unaona ya kwamba hauwezi, unaona ya kwamba hauwezi. Kile ukijaribu kuacha sigara, unaona kabisa kwamba hauwezi. Kila fedha unayoitafuta inaishia kwenda kuhonga, inaishia kwenda kununua wanawake. Sikiliza nikwambie ya kwamba yuko Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyejipiga kifua akasema ya kwamba, njoo kwangu mama yangu, njoo kwangu rafiki yangu, njoo kwangu dada yangu, nami nitakupumzisha. Hakika leo waweza kupumzishwa, hakika leo waweza kupumzishwa, hakika leo waweza kupumzishwa. Ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Hebu mpe Yesu maisha, hebu mpe Yesu maisha. Na ninaomba unichapie makofi ya nguvu kwa Yesu. Naomba unichapie makofi mengi kwa Yesu. Sikiliza nikwambie mama yangu, sikiliza nikwambie mama yangu, uji wa kufika mahali hapa ni wewe uliyekusudiwa, ni wewe uliyekusudiwa, sio mwingine. Acha kugeuka nyuma kutazama mwingine, hayuko mwingine ila ni wewe peke yako, ila ni wewe peke yako. Unayesikia mahali hapa, unapozungumzia pombe usigeuke nyuma na kumwangalia mtu mwingine, ni wewe Yesu anayesema na wewe. Unapozungumzia uasherati dada, usigeuke nyuma na kumwangalia mtu mwingine. Sauti hii inakulenga wewe. Njoo kwa Yesu leo akupumzishe. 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 Hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya safari yako iko mikononi mwa Mungu. Njoo rafiki yangu, nakupenda sana. Tena nakupenda sana kuita kwa unyenyekevu. Wewe unayetaka kutengeneza maisha yako leo na Yesu Kristo, karibu, milango bado iko wazi. Lango halijafungwa, lango la utukufu. Lango halijafungwa, ninakwambia ya kwamba Yesu ana mpango na wewe asubuhi ya leo. Yako matengenezo kuyafanya kwenye maisha yako. Iko safari Yesu anataka kuianzisha kwenye maisha yako. Mama yangu, ninakuita kwa moyo unyenyekevu. Sikiliza nikwambie neno lingine hili hapa linasema ya kwamba yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Yona. Watu wa mji wa Ninawi Bwana walikuwa wametenda dhambi iliyokuwa kubwa mbele yao, lakini Mungu akamwinua mtumishi wake Yona, akamtuma kwenda mpaka mji ule wa Ninawi. Yamkini yawezekana hapa pakawa ni Ninawi. Bwana ameinua watumishi, tuje tukwambie ya kwamba tubu leo, tubu leo kwa jina la Yesu kaokoke. Tubu leo kwa jina la Yesu kaokoke. Tubu leo kwa jina la Yesu kaokoke. Dhambi iliyokutesa muda mrefu, maandiko yananikumbusha ya kwamba hata baada ya Yohana Mbatizaji kutiwa gerezani, ninamwona Yesu akatoka akahubiri Injili akasema ya kwamba hebu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nami nakwambia ya kwamba hakika usipotubu utaangamia kwenye dhambi, hakika usipotubu utaangamia kwenye dhambi. Maana kwa matendo yako hayo, maana kwa matendo yako ndiyo kiwango cha hukumu yako, maana kwa matendo yako ndicho kiwango cha msamaha wako. Yesu akawaambia ya kwamba hebu tubuni sasa, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hata Yohana alipowaona, naye akawaambia ya kwamba zaeni matunda yapasayo toba. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hebu njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, kunalipa na chenchi na baki. Njoo kwa Yesu, kunalipa na chenchi na baki. Wewe usianze kukaa na kuwazawaza kwamba itakuwaje, nitaokokaje. Sikiliza nikwambie, Ngoja nikwambie, mume uliye naye hata kupeleka mbinguni, hata angekuita majina yote ya duniani, ila hata kuita jina la mbinguni. Atakuita majina yote ya duniani, lakini jina la mbinguni hataweza kukuita. Hata ukawa na baba mwenye nafasi gani kwenye maisha yako, anaweza kukupeleka mahali pote hapa duniani, akaweza kukupeleka mbinguni. Unaweza ukawa na nafasi ya hela kwenye maisha yako ikakusafirisha nchi mbalimbali, lakini haiwezi kukusafirisha kutoka hapa kukupeleka mbinguni. Mbinguni ni jambo moja tu, kumpa Yesu maisha yako leo. Unapompa Yesu maisha yako leo hivi, tazama nikwambie mwana wa Mungu, wewe waweza kufika mbinguni. Karibu ni kualiko, nataka kumpa Yesu maisha yako. Mahali popote ulipo, hebu inua mkono wako kwa imani. Inua mkono wako kwa imani. Usimwangalie rafiki yako kwamba itakuwaje, atanionaje. Acha kuoneje. Mbingu inakusubiri wewe dada yangu. Mbingu inakusubiri wewe kaka yangu. Mbingu inakusubiri wewe rafiki yangu. Mbingu inakusubiri wewe. Wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako, pita mbele hapa tuombe. Unayesema mimi neno la Bwana nimelisikia, nami niko tayari mtumishi, hapa sasa nataka nimpokee Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Njoo mahali hapa, au inua mkono mahali ulipo, inua mkono mahali ulipo kwa imani, alafu tukaombe na wewe, tukaombe na wewe.